Letea tu mashida. Utajua hii ni life. By that, unajua chairman fulani, baba fulani ukaa kwa kiti katikati, anadai ati kwake kuna works. By the way, nikimpimia hivi, naona nikaa anataka kunicheza na bibi yake.
Huyo mbaba anakuanga mholy sana, hata yeye husupport project za mayouth.
Wewe mtetee tu, ile siku yenye utajua mambo, utajua life venye ukua.
Maisha imenilemea, hadi nashindwa nitafanya aje.
Kwani hao mayouth leo wako wapi? Wako kona gani?
Ah, bro achangeza ovyo. Saa hizi na friends zangu amekaa hapa hivi. Hata hii project ya youth mimi sitaki. Itawahi kuja. By the way, I hope Joy ako area. Ah, hii project ya youth siwezi kosa. Ai, Joy akiwa ai. Huyo mrembo ananibamba. Ah, siwezi kosa.
Leo najua kuna hiyo wako, lazima nijinice juu lazima nijifanye kaholi juu wako. Hivyo hivyo lazima juu ya Brayo.
By the way, Mike, kuna vile elder ananibo. Yaani niko na kati ya dota yake ati akasema sina do. Imagine. Kati ananishow ati sina do.
Aya, by pia mi Bra, unajua nini? Vero alikuwa ananidai but mi simdai. Mi nadai Magi. Mi nataka dem mwenye naweza mdai na ma surprise.
Eh, by the way. Lakini elder ni amenibo.
Najini Brayo.
Eh, fiti. Ai, kwani spy hug?
We, unaweza kaa hivyo leo ni Sunday.
Ah, endeni na huko.
Kwa kanisa.
Ah.
Na kwani leo kuna project ama ni aje? Ama nitulie tu hapa tukijua form ni aje.
Ah, kumbe wako hapa.
Eh, by the way, Mike, umeona kina Vero na Magi?
Eh? Aizae.
Eh, kwani wamepotea wapi?
Na vile ni mabeshte wachanangi.
Man, sijaelewa kuwaona, nimewamiss.
Maybe wako mashughuli za kwao.
Haki mimi sijui nitafanya nini. Ai, nyumba nimefungiwa. Ah, sijui hata nitalala. Church inaniboa. Ai, sijalipa nyumba, sijakula tangu jana. Ai, tena hawanisupport. Wangefaa kunilipia nyumba na kujanga church daily kila saa. Ai, hata wananiudhi sasa. Sasa mi leo naenda kulala wapi? Ah, sasa wamekujia nini? Ah, huyu ananiudhingi, anakuja kufanya nini? Mushene tu ndio anajua ende ambie huyu mtu mwingine.
Aki, hadi hizi nguo nilimwona nazo last week, hadi siku hizi haogangi.
Hadi alifungiwa nyumba.
Cheki hadi venye ameparara. Amekujia nini kanisa? Huyu anafai kuwa palikaa kang'oki.
Eh, na nenanga hadi kwa mayouth.
Ah, anaenda tu kutuaibisha. Huyu anaenda tu kutuharibia CV
Ha? Siku hizi amekula shida sana.
kabisa.
Twende tumcheki.
Eh, twende tumsalimie tu.
Niaje Joy?
Poa.
Kwani hao mayouth wengine wako wapi?
Si ndio wale huko?
Basi tukawajoin mayouth.
Sawa.
Nini? Na job na niangalie venye uliachanisha man. Sasa angalia venye nimeraruka. Sasa naenda job na nini? Ah, wewe tuheshimiane wewe. Wewe. Lakini by the way, mbona unakataliwa na Vero? Ndiposa unakataliwa wewe. Uko na ufala? Eh? Brayo, zini unaongelesha? Mbona uko na ufala hivi? Sasa ndiposa unakataliwa. By the way, kwani hujui kujitetea man? Brayo. Eh?
Ah, we nyamaza, kalisha miguu. Vero ndo nani unaongeongea hapa kumhusu? Kalisha na venye umeparara hapa. Kaa chini.
Buni songeeni hapa nyinyi. Songa.
Chairman ako
Sasa.
ama ako kwa warembo wake. Unajua siku hizi chairman simuoni. Siku hizi kamekuwa kabaya, lakini ni mzee, ni miaka yake namwelewa.
Wah, poleni. Nilikuwa nimechelewa pale kiasi. So tulimalizia wapi?
Kwani wewe umesahau tena? Si ni mambo ya kufagia huku, kuosha choo na kukata maua.
Basi. Saa situanzie kitu, nani ataombesha? Mike pale, tuombeshe Mike.
Fungeni macho tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukisema ni asanti. Mungu, nakuja mbele yako nikikuletea kaa Joy. Joy ameshindwa kulipa rent sana lala nje. Pia kuna Vero. Vero amekuwa na masponsa wengi sana, at least wapungue pungue. Kwa hayo machache, Mungu anakuamini. Na pia sisi utulinde na ukuwa na sisi kila time. Amen.
Amen.
Amen. Ah, nyamazeni. Nyamaza. Ni mnacheka? Nini fani? Wewe na wewe unaomba maombi nakaa aje? Nakaa aje?
Nyinyi mavijana ni mbana nyinyi. Sasa hizo ni vitu za kuombesha huku. Ah, hadi mimi mmenibo sasa.
Ai, aki pole. Pole Joy. Hakuwa anamaanisha. Pole. Guys, usikose kurudi. Si unajua ni wewe unatuongozanga kwaya sana, nani atatuongoza? Aki imagine rudi. Aki God atawork miracles. Nyamaza, acha tu nao, ni ile jokes tu yao. Pole.
So, Kinos na Vero mwoshe choo. Vero oshe ya ladies, Kinos wa. Kinos. So Kinos na Vero mwoshe choo.
Vero share ladies, Brayo na Joy, mwende mkate hizo maua na mzitrim vizuri.
Mike na Magi, mchukue mop mwende muoshe veranda.
Jane na Ivy, mwende ile side pale mchukue hizo maua ziko hapo mzistack vizuri. Alafu mimi nitaenda ni unblock sewage iko pale. Na kazi fani.
Hadi iko na maji, huoni maji ndio hii hapa.
Hii story ya kuosha hadi ni nice kwanza. Mimi sioshi.
Hadi mimi sioshi. Hebu ona hadi venye kumekanyaganyangwa, mimi sioshi, hii si kazi.
Eh. Ah, wewe kuja uone.
Cheki wewe, hatujakuja mambo ya simu. Tumeambiwa tukuje tuoshe ama tuanze kununua mambo na simu.
Sasa hadi mtu hawezi tumia simu.
Unatumia ya nini? Unaona huku penye kuna kaa, tutaosha saa ngapi na tuende?
Hai.
Cheki mambo ya simu wachane nayo. Kwanza tumalizane na hapa tena tuende.
Sasa hii sewage line iko hapa ama iko wapi sasa?
Ati Joy, yaani unashinda kulipa nyumba.
Ai, nani alishindwa kulipa nyumba?
Wewe, kukiwa na vijana wote wa maana huku hii church.
Ai, mimi nimeokoka, mimi sitaki
Ah. Sasa nakuona na hawa vijana wa Elder John. Kwanza unapenda kuwafuata.
sana.
Eh, wewe.
Hao vijana Elder John hata wewe huwajui na venye wanakuwa wabaya. Ai, mimi kwanza siwapendi. Mimi kwanza sipendi mambo ya vijana kwanza. Mimi nimeokoka.
Mm. Mm. Mm.
Hizo stori ziishie hapo kwanza.
Man, kuchoka nayo. Nimetoka kuosha naosha veranda na kata maua. Alafu nikuje nifanyishe ujinga ya hii ma project hata sijui ni za nini. Mi project siwezi fanya. Hizi ni ujinga wako nayo. Mi nimechoka, mi nimetoka mjei. Nimechoka, siwezani na hii maneno yao. Kwanza huyu Dakim bana, nimechekia anionea sana. Nimetoka job ananiambia nilinicheki na mamanzi huku. Mi ni msee wa church, mi si msee wa kuonekana na mamanzi huku. Sijui mbona anionea hivi. Mi nimetoka kufanya kazi yangu, mi si mtu wa kutembea na mamanzi from nowhere, eh? Hiyo ni kuniondokea. Mi hata nimeishia. Mi nimeenda home.
Bora hata bomu wewe nianzie.
Mi ndo naanza.
Bora hata bomu.
Mi ndo naanza.
Nadhani mimi ni Brayo hapo usile ukinika nini? Leta fagio wewe.
Mi ndo naanza. Kwani Brian ndiye nani hapa? Shindo kinitajia Brian hapa.
Oh. Si ni your boyfriend?
Hey, hiyo ni personal life yangu. Fai kuingililia.
Wewe usiniletee mimi.
Na siwa acha kwanza nianze mimi. Ladies first.
Hizi kitu ni men walijenga.
Na kama ndo walijenga, kama wewe nani?
So nafaa kuanza. Ai, na si venye unaniona?
Hey, na mimi ndo naanza.
Wewe usiniletee mambo zako wewe.
Hebu achilia wewe.
Usiniletee mambo zako.
Hata usiniletee.
Mimi mahali ulikuwa mimi sijui.
Hey, hata mimi mahali nilikuwa hiyo si shida yako. Hebu niondokee wewe.
Uende, hebu harakisha.
Niangalie.
Hebu harakisha. Nadhani hebu harakisha. Mimi sijui venye mnakaanga nyinyi. Na sasa mtu ana shida hapa akisema yeye ni uji uji. Wewe ni uji aina gani? Sasa anashinda hapa na Brayo. Brayo ni nani? Sasa Brayo ni nani? Ai. Na venye unakuanga na wewe ndio watu unakuanga wa kwanza kuibisha hapo mbele. Sasa hii ni makazi gani by the way? Hii ni makazi gani tunakuja kufanyishwa hapa? Ah, hii sio kazi yangu. Sasa mimi natoka job zangu mari nimekuwa. Nakuja hadi kuosha choo.
Za ladies ziko wapi?
Ukiniangalia hivi, mimi nataka kuandika rules za ladies.
Hapana, si ndio nimepata hapa. Ningeulizana ni mwingine.
Bali umetoka kupata kuuliza.
Hapana, it's my first time here. Sasa ningeuliza nani?
Ah, pita huko niondokee wewe. Sijui mnakaanga aje. Au? So umetoka na huko umeletea wazimu zako kutoka huko. Wewe. Hebu harakisha. Mimi nataka kwenda Bible studies huko.
Excuse, mimi nafanya choo za wasichana hapa.
Shida yako. Wewe na umenitoka wapi?
Eh?
Umenitoka wapi wewe?
Sika nimetoka hapa.
Tembeza, tembeza.
Hebu nikuulize nini nafanya hapa? Kwani naosha? Na wewe kazi yako ni kukanyaga kanyaga hapa. Eh? Hata ulikuwa wapi jana wakati mayouth walikuwa huku?
Shida yako iko wapi nikikosa kukua?
Jua unakanyaga kanyaga hapa hata kupewa kazi.
Wewe fanya kazi nimekuleta na mimi nifanye. Nimekuja kuoga mikono alafu niondokee.
Hauogi sasa.
Kwanza wewe na vile unajifanyanga huku, kwanza ukienda hapo church uchukue microphone hakuna kitu unaongea, unaenda tu kuzupaa kuangalia watu.
Shida yako ni gani? Unakataa kwenda kuchukua kwa nini?
Heri mimi kuliko wewe.
Si mimi naonanga tu hapo kuongea.
Kuna kitu unasemanga kuangalia tu watu ndio.
Nafanyanga nini? Si ndio niwaone.
Hebu wewe kwanza niondokee nioge. Wewe nini imekuleta hapo? Mbona umeshinda kuwa umesimama hapo? Mbona hufanyi kazi ama ukuja kujiangalia watu? Kujiangalilia watu huku kenye wanafanya.
Saa mayouth wa huku wanakuanga aje? Sasa ndio kanisa yenye nilikuwa naambiwa nikuje. Ah, si huyo hapa, si yule mwingine huko. I really wonder.
Wewe ulikuja kanisa, ulikuja kuangalia wenye walikuwa wanafanya ama kenye ulikuja tu kuabudu Mungu. Ni shida yako wewe msichana.
Right, but venye mna approach watu huku, ah, hii fine.
Si uingie chaoni cha ladies hakuna watu.
Watu huko nakuanga na mashida. Wewe unaitwa nani?
Oh. Naitwa Tanu na hii ni first time yangu hapa.
Oh, mimi naitwa Vero. Unaweza kuja kuoga mikono ama ulikuwa unataka kwenda wapi?
Hapana, nitaosha tu mikono.
Endelea. Kimaliza ndio brush ulete. Sende nayo home. Tunakaa kuiba. Letuko kwa store. Kumbuke huku ni church, sawa? Nawezi maliza kazi yako haraka. Shindi ukiangalia watu huku. Maliza kazi yako.
Kazi yangu inakuhusu na nini? Tena upate chairman huko akupatie kazi ingine. Nafikiri kazi ni hiyo tu moja.
Ah, Jane, unakumbuka ule pastor alikuwa amekuja Sunday? Si Sunday, ile Sunday ingine.
Oh, ule pasta mwenye alikuwa amevaa suti kubwa yenye iko inamtoshea.
Eh, huyo pastor unakumbuka venye alipreach poa, as in hadi nika take two notes, alini bless.
Eh.
Yaani unakumbuka hadi ile masaa alikuwa anasema ati amen, receive power, sijui unacheki aki alini bless eh. Nikasikia huh, I'm blessed. Hiyo Sunday.
Nasikia nikaa turudie rudie hivi nyuma.
Sa mrudie kwa nini? Mi alinibona kuambia guy.
Alikuwa na kubona ulikuwa umekaa hapo hivyo mbele.
He, mi nililala, nikaamka, nikaingia WhatsApp, nikachat bado hajamaliza. Alinibo na kuambia.
Na venye alipreach verse poa, as in ina bless, unasikia imeingia ndani to the heart.
Mi alinibo. Sasa wewe unaweza aje kaa chini usikize mtu amevaa suti enye hata imtoshei. Ni alikuwa anasema ya maana. Huyo nani? Acha kumwangalia sana.
Chairman wa youth yuko wapi?
I think ako na huko hivyo nyuma na huko hivyo kwa machona huko.
Ah, sasa unaitwa?
Poa sana. Naitwa Tanu.
Oh.
Kwani
Oh, we ndio umetujoin youth.
Yeah, it's my first time here.
Oh, karibu.
Oh, thanks.
Mi naitwa Jenny.
Oh. Okay, wacha niende nimwangalie hivi.
Sawa.
Excuse madam. Chairman ameshaenda home.
Eh, ni kama ameenda home juu.
Ameenda.
Eh, ameenda.
Sawa.
Eh.
Ah, we umekiona aje kile kipindi?
Ah, mi amenibo. Alafu huwezi kuja kusaidia kubeba mawe.
Nataka chairman.
Ah, tuendelee.
Maybe anamtaka.
Labda.
Ah, mimi hakuna reason ya hiyo sura.
Eh.
Bebe mawe.
Amka tuokote mawe, amka tuokote mawe.
Ai, we, usinisumbue tafadhali. Uniambie niamke na unaimba hapo, nafikiri unaweza kuwa celeb.
Si naimba nikiokota, hebu amka.
Ah, we hata mayu zingine sijui ama mnafikirianga unakuja church na Bob Marley. Eh?
Si ni wa Mungu pia.
Alafu unaniambia niamke
Cheki
Ah, we nini?
so.
cheki cheki, rada rada.
Ah, we.
Mbona kazi haijafanywa?
Si ni huyu.
Huyu amefanya nini?
Nini?
Amefanya nini?
Anakataa hapa kuokota mawe.
Ai, sasa tu ulikuwa una dance eh?
Sina dance nikiokota mawe.
Cheki hii kazi nataka imaliziwe saa hii. Fanyeni haraka. Cheki amka. Wewe na rada yako hivi. Si unafaa sasa huko aka umeshaamka na unaanzia kazi. Vetu huku unashinda kusema post screen ndo unashinda kufanya kazi bana. Amka saa hii, malize hii kazi haraka haraka. Juu hii kitu lazima ishe leo. Zeni, rada yako tu ni gengeton. Nasikia siku hizi unaenda gengeton. Nani huku saa kujui? Kila place nasikia kajeni, kajeni. Bana, changamka siku hizi. Achana gengeton kwanza. Changamkieni kwanza kazi, hizo mtasikiza baadaye.
Ah, we huwezi niambia. Ni unaniambia life ni yangu. Kwani hao watu wa Gengeton si wa Mungu? Ah, we usiniambie.
Ah, we chairman nenda. Hadi kuna demu alikuwa nakutafuta hapa. Najua unatafuta magisa ai, enda huko. We hata hufai kuwa chairman. Ai, situletee.
Hii kazi ya moyo imenichokesha sana. Acha nijiekelee. Siku ya pili.
Excuse, nauliza kama umeona chairman.
Ah, acha kunisumbua, kwani nimelala eh. Sasa nauliza chairman, chairman. Ah, wewe usinisumbue chairman, kwani ni wetu?
Ah, nilikuwa nauliza tu yuko wapi?
Ah, mimi sijui. Nimechoka. Achana na mimi nilalale kidogo. Haya, sasa aki pole, aki pole madam, pole. Aki pole. Sasa nini nimefanya haki? Fanya kazi. Najua msichana ni mzuri. Sasa nini nimefanya? Ama ni wa pasta? Hapana. Ama ni wenye alikuwa anasimamishwa nini hapo mbele ya church? Huyo ni wa youth kweli? Ai, hapana. Sasa acha nijiekelee. Nikifikiria hiyo mambo.
Hiki ni Brayo. Hiki lazima nioshe. Sitaki kujua.
Wewe amsha matende guu hapo. Ah, wewe usinisumbue eh. Stupid, niko kazi.
Unanisumbua sumbua aje huku?
Wewe fanya kazi yako wewe, usinisumbue, usiniletee. Nasikia? Fanya kazi yako wewe. Sasa kunisumbua. Mimi niko na kazi yangu ya kufanya.
Na nimechoka. Wewe fanya kazi yako umalize.
Sawa sawa sawa, nimesikia boss.
Wewe usibishane.
Wewe Mike, wewe ndashinda nikikugojea, umehamia hii side tena. Hadi hatujamaliza hiyo side, nataka ndoo. Kazi yako ni moshene tu hapa mkiwa na Brayo na hakuna kazi yenye mnafanya.
We Magi wewe. Sitaki upuzi. Huoni kazi yenye nimefanya mkiwa hapa na Brayo mmelala huku kama mizigo.
Pia Mike unasema nini? Au usiniletee. Kwani unasema nimelala hapa aje? Hizi maua kwani nimekata na nini? Au usiniletee hata enda waambie chairman na mkuje na yeye. Hii maua ni kwani nimetumia kukata na nini? Alafu unasema ninalala kukaa mizigo. Niletee.
Umeona huyo mtu amepita hapa hivi saizi ni wa church?
Ni church nimesikia hata ni mgeni.
Ha?
Kwanza ameniamsha hapa hata nikalala mara ya pili.
Anaitwa nani?
Hata hajaniambia.
Ah, whatever the case but
Sasa madam, Niko naulizia chairman, unaweza kuwa umemwona around?
Poa. Nilikuwa nimemuona wapi? Hata ndio huyo anakuja. We chairman, unaongeleshwa hapa.
Na hii church yenu iko poa, nimeona mayouth huku around wako active. Enyewe nimeipenda.
Hai. Barikiwa. Magi, kuna shida?
Kuna mgeni hapa, ni wewe alikuwa anatafuta.
Oh, ni aje?
Poa sana.
Mimi ndo chairman. Mimi ndo supervise huku kila kitu kwa vile unaona. Eh? Kuna kishida?
Nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo kuhusu hizi projects zinaendelea huku kwa church.
Oh, ni sawa. Tunaweza ongea.
Haya.
Naweza kupeleka hivi round ndo ucheki hizo projects.
Wa, umeona?
Okay.
Chairman huyo mdem. Ah, mimi namshuku.
Nimeona.
Kwanza huyo chairman simuoni poa.
Mbona umshuku?
Ah, huyu hadi siamini kaa ni chairman. Kazi yake ni wasichana, wasichana, wasichana. Sasa unaona hadi venye alikuja jana late. Kazi yake ni wasichana tu.
Naelewa miaka yake.
Hatunaelewa. Hadi kama tabia zingine hufai kuonyeshana hadi kwa kanisa. Chairman mzima kaa huyo.
Si ndio, si ataona tu kwa kanisa, mbona asionyeshane?
Hai, kuna vitu zingine mtu hata huwa anaficha ficha.
Harusi itakuwa huku. Bana Magi, unajua kazi yako huku ni wivu ama njuna mtu anakukatia.
Ah, wewe usinisumbue hata nimeenda.
Kwenda enda.
Agi, ebu kam kuja. Umechoka kama mimi?
Unaona?
We si tumeinua mamawe. Chairman hapa ametuambia tuinue mawe, sijui sasa hivi tumeinua sijui tani ngapi. Nimechoka.
Hata mimi nimechoka, nimeshinda pale kwa matakataka. Naenda napatana na mwingine huko ananianza kuniambia mbona nimekanyaga kwenye ameosha.
Na ulikuwa unaenda?
Si ndio nilikuwa naenda kuoga mikono. Sasa akaanza kubishana na yeye hapo.
Ehe. Tuliambiwa na pasi tusome book gani? Luka ama Mark?
Where?
Tuliambiwa gani? Luke, Mark.
Hapana.
Luke. Tuliambiwa tusome book gani? Luke ama Mark?
Mark.
Ilikuwa Luke.
Mimi najua ni Mark.
Ah, wewe usikizangi ni Luke.
Mimi ni Mark.
Mi naona kaa ni Luke.
Mark.
Luke.
Mark.
Ah, sinakwambia usikiangi ni Luke.
Mbona nikose kusikia na nilikuwa hapo mbele?
Ah, mi nilikuwa hapo karibu na Pastor Luke, ilikuwa oneni ni Luke.
Mark. Sasa we Jean kwa church. Nilikuona mkichat na Brayo kwanza, hi what's up? Pastor akihubiri. Alafu niambia hapa hukusikia.
Nani? Kwa hivyo hata wewe huku unasikiza. Mi nilikuwa nasikia. Alisema Luke. Kwanza unasema Mark ulikuwa unasikiza aje? Si ulikuwa unaangalia chat zangu?
Si Kuona, but nilikuwa nimesikia ni Mark.
Ulikuwa unasikia na unaangalia chat zangu aje? Kwanza hiyo cho yenye unaniambia nina shuku. Si ulikuwa umeenda kuona Kenos?
Mimi.
Eh.
Ai, huwezi nichomea hivyo Jane.
Na kuchomea aje? Unaniambia mambo ya kanisa na ni wewe ulikuwa umeenda kunini Kenos uko choo. Eh?
Bado.
Siku hizi na kuona. Angalia, angalia ndio ule chairman na ule msichana. Nawaona? Kwanza huyo msichana unajua nimeambiwa ati ni yeye mgeni kwa youth.
Pia mimi nilikuwa nimesikia kitu kama hiyo.
Hii chairman na wasichana. Siku hizi simuoni. Mtu akikuja agiwe kwanza unakujanga na Bible kanisa.
Heri mimi huwa naandika pahali. Sasa wewe na inashika kwa akili naandika ni Mark. Sasa wewe hakuna kitu nashikanga.
Ati mimi sikujangi na notebook kwa sababu si ni wale watu werevu tunasikizanga na tunaishikia hapa.
Oh.
Wewe nini unashikanga?
Na mbona ulikuwa umesahau kenye pasta alikuwa amesema?
Unakuja nani nilikuambia ni Luke.
Nikakwambia ni Mark. Huku niamini.
Sasa Mark, wewe mwenye unaandika notes, unaandikanga nini sasa juu hata hujui Bible verse yenye tunaambiwa?
Oh.
I hope umeona vile sisi tuko mbele kama youth. Vetu tumefanya kila kitu, tumearrange kila kitu kuanzia pale kwa mawe, kuorganize vitu huko ndani. Yaani kila kitu huku vetu mayouth tumefanya. Alafu naweza penda tu join tu. Nacheki. Juu bado tu hadi wewe unaweza tusaidia kufanya kitu. Na obvious kuna vitu nyingi huku tunaweza fanya kama youth juu tuko na hiyo energy. So kwa hivyo kitu join tunaongezea tu hiyo power. Alafu so acha nikuintroduce kwa watu pale. Oya Agi na Jenny mkuje msalimie huyu. Tanu, huyu ni Jenny, huyu ni Agi. Agi ndo tuchezea ngita huko ndani. Jenny ndo tuchezea piano huko ndani. Huyu ni anaitwa Tanu. Amedecide kutujoin. Sasa mtamwelcome hivyo mshow venye ufanye.
By the way, mimi napiganga gitaa na napenda sana. So kama unaweza join, naweza kufundisha.
Oh, na mimi ni wa piano, napiganga piano both worship na praise. Ukiweza kuwa interested unaweza niona, naweza kufunza. Alafu karibu.
Kitu saa mmejuana hivyo kaa hiyo group ya mademu. Alafu umefanya ile ni fulani ya proverb, ile study ya proverb. Ile yenye pastor alikuwa amepreach Sunday. Juu mimi nimeifanya, nimeandika ma notes, nimesoma nini, kila kitu. Hadi sasa hiyo kitu ina bless mtu sana. Na hadi mnafaa muifanye. Hiyo kitu tu iko fit. Oya Mike, ndio ngote hapa watu. Oh, huyu ndo anaitwa Mike. Ndo husaidia kuclean hizi pavement hivyo akiwa na Magi.
Nimesikia mimi ndo naitwa Mike. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Tanu.
Okay. By the way, ndo ulipita hapa hivi nikiosha?
Eh.
Jaribu kusalimianga watu, pesa ziisha.
Excuse, mimi sijakuja hapo udaku. Chairman, hebu ongelesha huyu kijana wako hapa.
Mhm. Sasa nitamuongelesha.
Ati umesema unaitwa nani? Lakini ujue we are not of the same age. So, kuongea rude ovyo ovyo, chunga sana.
Kazi yenu tu ni kusimama huku moshene moshene, kazi huku hadi hazijaisha, hadi venye nimechoka. Unafanyia nani hivyo? Hata nikuulize, unajifanya chairman wa wapi?
Ninafanyia. Mimi ni chairman wenyu utadu.
Kazi yako ni kushinda huku moshene na hawa wasichana.
Unataka nifanye nini?
Na siku hizi umeharibika sana. Wasichana, wasichana, wasichana.
Unaniharibikia? Kwani ndo hao wanaume?
He?
We, nani ameona Kinosi? Yaani anaweza enda niachiwe kazi yote ama ni wewe umemficha? Umemficha wapi? Eh? Ama ni wewe?
Unamuona?
Si ndio, si nyinyi ndio mlikuwa na yeye?
Aya, mwangalie.
Nyinyi ndio mlikuwa na yeye? Ama ni wewe Magi?
Umeniona mimi hadi sijui huyo ni nani.
Si mlikuwa na yeye pale?
Nani?
Si Kinosi?
Napelekana na wapi mtu kaa huyo?
Bana ni huyu.
Hapana, mimi nilimwacha huko kwa choo. After ameongea rude, nilimwacha tu hapo.
Ukamrusha ndani.
Na simuoni mimi.
Eh, Brian ameenda wapi?
Unamuulizia wewe ni mama yake. Mtu amekuja mpaka na blanketi huku kulala. Stupid. Namuulizia wa nini?
Sasa mtu hata waijue kwenye yako.
Oh, ako hapa.
Si umtoe basi.
Sasa nyinyi hapa mnagombana. Oni bana, hapa kuna mgeni. Mshaanza hapa kuleta hizo magombano zenyu hapa.
Si unataka tufanye aje kama kuna mgeni?
Please, please. Behave. Sawa.
Okay.
Fiti. Sawa. Nice.
Hizi stori za Vero zinaniboo kwa sababu kijana wote akikuja anamchukua, anaanza na yeye. Mi hizo stori hazinibambi. Unajifanya aje hapo umenyamaza? Kijana wote akikuja huku unamchukua, unaenda na yeye. Kwani utakuwa na vijana wangapi hii church?
Hey, come on. Ni aje mnaweza ingililia hivyo mtoto wa wenyewe? Tuko chacha, muoni kuna mgeni hapa? Eh, mnataka kuonyeshana chachi kwa aje? Usisikize mambo ya hawa, tunakuanga wazuri. Leo sijui shetani ni kama ametembea, lakini hatukuangi hivyo.
Wewe cheki, nyamazeni. Kuna hii mwenye Kenosh alikuwa ametufunza ndio tutaimba Sunday, inaenda hivi: wakuheshimiwa, wakuabudiwa ni wewe tu.
Wewe sauti yako inakwara. Hey.
Si unataka aje? Kama wewe ndio unajua, si uimbe vizuri basi.
Magi, hebu nyamaza, hiyo sauti na vile uko mrefu hata kuimba inakushinda. Hiyo wimbo inaendanga hivi. Sikiza, sikiza. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe.
Je, nyamaza, hiyo ngoma iendangi hivyo. Inaendanga hivi. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni
Hey, zeni zeni, katizeni tio story hapo. Hakuna mwenye ajua ngoma, tumeelewa. So tufanye hivi ni hivi, kitu moja. Kila mtu aende malizia works yake. Fanye kila kitu ishe by kesho, kila kitu kimeshamalizika. Sasa disperse kila mtu.
Ni nini inaendelea?
Hata siwezi kuelezea. They clap our hands for the Lord. Wow, our God is so awesome. So awesome. Imagine amepea Vero scholarship ya kwenda Israel.
Siwezi.
That's our God.
Mi siwezi stop.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Marvelous God.
Such a grateful God.
That's a merciful God.
Our God is so awesome. So awesome. Imagine Amepea Vero scholarship ya kwenda Israel.
Unajua mnataka ku thank God in your own way, sawa? So, wewe na wewe mnaweza enda hiyo side mu thank God in your own ways. Pia nyinyi muende hiyo side thank God in your own ways. Sawa, ndo tumalize hii kazi haraka. Sawa?
Mungu, kumbuka Vero kwenye ameenda, mkumbuke.
Thank you God, thank you. May you remember her and guide her and remember me also. Hallelujah.
Naelewa mahitaji yangu venye umefanyia Vero, Mungu najua utanifanyia tu hivyo. Aki, asante.
Thank you, Lord, for giving one of us a chance to get a scholarship in Israel.
Thank God for everything that I've done, for the Father have brought me, oh dear Lord. Only you, dear Lord, know me. Only you understand me, oh dear Lord. Thank you for everything that I've done, oh dear Lord. Thank you for putting me in this place.
Oh Lord God, Father, I come before you this time saying thank you venye umefanyia Vero amepata hiyo scholarship ya kwenda Israel. Pia sisi na mayouth wengine huku church najua utatufanyia makuu juu wewe ni mwema.
Brayo ni nini? Nini unaomba hapa? Ni nini?
Ngojea.
Unaombea nini? Unaombea nini?
Ngojea nitakwambia.
Ah, unaombea nini man?
Acha nimalizie.
Kwani kuna shida? Kwani kuna shida?
Hapana.
Umechapwa na mtu?
Acha nakwambia hujui Vero. Ah, acha na wenda nitakwambia, acha nimalize.
Ah, kwanza niambie ni nini?
Nitamaliza. Baba kwa kila kitu baba. Asante kwa uhai. Najua nitakuwa ni mimi next baba. Kumbuka Vero pale alipo baba. Nitakuwa asante baba, asante kwa kila kitu baba. Kumbuke walio hawajakuja church, wakumbuke pia.
Ah, kwani kuna nini hapa? Hawa mayouth wameomba sana. Mara ni Brayo pale. Kuna Magi huko. Kwani kuna nini? Nimejaribu kuwauliza hawaniambii chochote. Ah, ye, hata mimi nimeshangaa. By the kwani kuna nini sasa? Ah, lakini nimeshangaa sana, nimeshangaa sana. Hii na nimesikia kuna akisema kuna mtu anaenda majuu. Na sijajua ni nani. Kwani nyinyi hamfanyi kazi? Kazi yenu ni kucheza tu bola hapo.
Wewe Kinozi, kwani leo hakuna project?
Ona ume kutoka wapi? Ulikuwa wapi?
Sasa nilikuwa na huku kutembea.
Ulikuwa unakutembea na ulikuwa unajua obvious kuna kazi hapa. Ah, wewe pita, pendeza, pendeza. Wewe buzi wamenijani hiyo bora. Kwani hafanyi kijoba?
Uwe. Rada nyinyi. Si niliacha mkisema ati mnaomba bana. Sasa ni futa bana mnacheza jo. Eh? Hii sasa ni kazi gani? Najua hata sijui kwani mrespect Mungu bana. Ah, jo.
Hizo project zote tumefanya, unafaa utupe time ya kucheza.
Ah, wewe cheo usituletee. Kwa nadhani kazi ni moja. Ai, eh.
Mimi siwezi osha peke yangu. Siwezi osha peke yangu. Kwani kazi yenu ni gani? Eh?
Nini?
Kazi yenu ni gani? Ah, mimi siwezi fanya kazi peke yangu. Kazi yenu ni kucheza tu hapa.
Wewe kwanza ulikuwa wapi wewe? Watu huko wakiomba ulikuwa wapi? Kerere wapi jo? Najua hufai kufanya hivyo. Hii kitu si ni ya group, youth group. Ulikuwa wapi?
Aki manze, hata mwezi nikupigia simu. Mkikuja project wiki mzima, hata mwezi nijulisha.
Kwa mtu wa Safaricom, nani ulikuwa umepatia credit hapa kupigia kuambia vile kunaendelea, wewe tuondokee.
Kwanza nani alimwapea hiyo ball? Sasa ndio mnaona ni kitu safi. Mimi nishinda huku nikiopanga huku mandoo. Mko huku tu mkicheza bana.
Naye Brian uniletee mambo ya ball. Cheki sasa umetuletea shida hapa.
We Joy, wewe unasema ni Brayo na wewe ndo umechapia Brayo hapo, umechoka kuomba tukuje cheze futa. Cha kumwekelea, wewe ndo umemchapia.
Ah, we Mike usituletee. Bwana lazima tucheze tu exercise. Unataka tugonjeke? He, usituletee hata wewe.
Ah, we chia, lazima tucheze futa. Sasa mimi nimeitwa hapa nicheze niguze ka game, lazima ningeingia ndani.
Sasa na wewe umekuja huku juzi na ushaanza story ya futa huku. Bana hata hujakaa hadi siku 4 hazijapita. Na ushaanzia huku futa kucheza Sasa hivyo tutaendelea aje lakini?
Ah, nyinyi acheni za ovyo. Unajua kesho ni Sunday na hatujaosha hata veranda. Ah, saa hii story ileti shangwe.
Chea, leta hii ball tucheze.
Ah, hata mimi sitaosha. Ah. Hata mimi naenda kucheza. Hiki leo choo yako hii. Leo ko sawa hivi. Ah, we Mike, burusha bola hapa tucheze eh. Ah.
Bebla yote, hebu nipigie hiyo ball hata hujui mambo ya church hapa.
Ni yangu, ni yangu. Ah.
Wewe Brian usimuumize, ndio unaumizanga watu.
Anaumiza kwani yeye ni nani? Sasa aumize kwanza, siku hizi hadi simuoni vizuri.
Kumbushe jina yako.
Naitwa Tanu.
Tanu. Hii jina iko sawa. Umetoka church gani?
Nimetoka Pefa.
Pefa. Ipo side gani?
Na huku hivi Makongeni.
Oh, I think najua hiyo place. Haya. Haya, by the way, mi reason yenye nimekuita hapa, kuna hii kitu inanisumbua na sijui nitaipata kwa Bible verse gani, ni dream. Sasa ndio nilikuwa nakuuliza kama unaweza nisaidia. Hiyo tu.
Oh, ni gani hiyo? Oh, story na dreams unaweza zipata kwa Judges hapo.
Acha kwanza hadi ni note hapa kwa simu.
Sawa.
Thanks. Eh.
Haya.
Eh, nimeumizwa na wasee wanacheza vibaya. Ah. Inauma. Joy, abuka.
Nikusaidiaje kijana?
Kwanza mbona hukuja kunisaidia kukata maua huko? Uliniacha peke yangu nikate tu peke yangu huko.
Ah, nilipata job fulani hapo ya kucheki mtoi, so unaona singekosa kuenda.
Ulikuwa wapi? Oh, na nilikuwa nimefikiria mambo. Tuliongea na Elda akaweza kupata 20K. So after this naweza enda muonane na yeye. By the way, hizo pesa ni za kulipa nyumba. Usisahau ni za kulipa nyumba hizo, sawa?
Ni sawa.
Eh.
Hebu kuja kiasi. Eh, nini brother alikuwa anakuambia?
Oh, by the way, nini kuna alikuwa ananiita Tanu, maybe amenilipia hao kwa whole year.
Hai, kama ngapi hivyo?
Pesa tu ilikuwa hapo 20K.
No. Hebu kuja kiasi. Kai, nilikuwa namwambia je. Bidii kuna kazi unafanyanga. Si pia mimi nitafutie mimi kazi ya kukaa home. Ai, imenibore sana.
Tuwezana. Okay. Hapa mko nayo?
Sasa kwanza nitajua kazi kama ikienda ndio nitajua kama nitafanya hiyo kazi.
Kuna kajob kako hapo. Utavaa dustcoat. I think ni nikakuangalia simu hivi. Hardware. So acha nitakuorganizia halafu uingie.
Eh, hiyo iko sawa hiyo. Ama ni aje?
Eh, iko sawa kabisa. Hii ni nini na ni Tanu alikuwa anafanya na Mike?
Oh, mimi sijui. Lakini Mike kuna dreams zinamsumbua, sijui nini shida yake.
Sawa gani hizo?
Yeye anataka kukatia.
Tutajua tu. Tanu, Tanu, hebu kuja. Oh, by the way, Mike alikuwa anakwambiaje?
Oh, Mike. Tulikuwa pale hivyo, alikuwa ananiuliza mambo kuhusiana na dreams, place yenye anaweza saidika, kamshow aende kwa Bible Judges, hapo atapata more about dreams.
Hiyo ni poa.
Kuna kitu ingine?
Ah, kuna.
Oh, sawa.
Tanu ni kama anapenda stori za Mungu. Ile place alikuwa.
Mimi naweza penda kuenda place kama hiyo. And then amekuja wiki mzima by the way.
Project.
Eh, anapenda Mungu sana.
Eh, yenyewe.
I wish tungekuwa hivyo.
Usijali, tutakuwa tu. Tamu. Turudi kwa game tukacheze.
Eh, by the way.
So nataka kusema asanti kwa vile mmekuwa mkibehave. Hii project imekuwa successful juu vile tumefanya, naona at least iko fiti. Kuna kaa, yes, kuna kaa fiti at least for you one week tunaweza sema tumefanya kazi, eh. Hiyo ndio sawa opinion yangu kaa chairman, so tutaonana kitu next month hivyo for further until further notice, yeah.
Enyewe nimefurahia, have learned much. Yeah.
Eh, pia mimi nimefurahia, nimejua watu wengi, nimejienjoy, hiyo football ilikuwa fiti.
Actually, kuwa kwa hii church imenisaidia sana. My youth inatusaidia sana kwa sababu hatutakaa tu idle na huko. Na ningetaka more youths wajijoin huku, tuongeze ma projects na tutagrow hivyo.
Mi kwa majina naitwa Mike na I'm so grateful kwa hii project. Nika learn more things kuhusiana na mayouth venye tunafaa kuwa, na pia whatever tunalearn hapa naweza ambia mayouth wengine yao waende waeneze huko nje. Mi nimefurahia kwangu.
Okay, mi nimefurahia sana kwa kuwa kwa hii project. Even though nimemiss siku moja but nafurahia sana na nimekuwa so beneficial.
Mi ni Brayo, nimefurahia hii nini, hii youth project. Nimefyeka maua, nimeosha huku, nimeoshwa, nimefurahia tu hivyo.
Mimi naitwa Kinosh. Nimebambika na hii program yenyewe imekuwa poa, imekuwa sawa. Pia hiyo nini football imenibamba. Na venye mnaniona mimi ndiye captain na yenyewe hiyo iko poa.